Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni CEO wa kampuni ya Mbembe Film. Niko na mwenzangu.
Penina Godfrey ni msanii kutoka kampuni ya Mbembe Film.
Tutoe shukrani za dhati kwa mashabiki zangu kwa mapokezi mazuri ya tamthilia yetu pendwa kabisa ya Penzi la Jini. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Na vile vile naweza kukaribisha kwa wote ambao mnatamani kutangaza biashara zenu kupitia kampuni yetu, kupitia channel yetu ya YouTube. Tunawakaribisha sana wote, biashara yoyote ile unaweza kutucheki kupitia namba.
06 23 60 41 78.
Asanteni sana, tunawapenda.
Mm, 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 mm. Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini, wenzenu naongozwa.
Move.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani. Eh, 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 eh. What do you say? Tinekeme. Eh, eh, eh.
Nehi, oya mwanangu, si Nigeria hicho.
Iko ki Nigeria. We,
Asikia. Wametabasamu muda wote, ngoja niwachekee na mimi kidogo.
safi. Oya, mwanangu hiyo inaitwa nice smile.
Nice smile eh? Au Mr Nice.
Tabasamu la ucheshi.
La ucheshi.
Eh,
Wamecheka sasa hapo.
Oya, asaba mwanangu hapa ndo naviamini vitabu vile vya Joka la Mdimu kipindi hicho.
Vipi? Ngoso kipenzi kitovu cha uzembe.
Safi. Hiyo hapo kuna kitu nimegundua hujasoma. Sikiliza mzee. Hii kitu hii mwanangu katika vile vitabu ukisoma soma vile mwanangu majini wanazaa ndani ya siku 7. Kwa hiyo hii familia yetu damu yetu.
Siku 7. Kwa hiyo watoto wa Smith hawa.
Hawa watoto wa Smith titi for tat.
Au kapigwa. Hajafanana nao wa Smith.
Half caste zipo. Angalia kala.
Au ndo amechukua sura ya mama.
Sura ya mama. Sura hapo.
Hasa kama ni siku 7, mbona kwa ananipige mwanangu?
Hasa si wiki.
Kama jini anajaa siku 7, anazaa siku 7. Asmita ana watoto wawili kweli? Sasa kwa watoto 12,000.
Hasa inategemea kila kitu kinakuwa na ratiba yake.
Mipango.
Kwani uzazi wa mpango ule uko bongo tu, eti bongo ubinadamu tu.
Hadi ujinini. Ai safi.
Hapo katoa half caste nzuri.
Asa mbona hajafanana nao Asmita au kapigwa?
Half caste.
Half caste.
Sawa sawa. Nani yule?
Jeshi.
Sema pale kakosa mtoto ila angepata.
Yule asa yule ndo kapigwa sasa.
Hiyo ndo kapiga kabisa.
Nitakuelezea baadaye kwa sababu gani. Wewe sikia. Yule sasa alikuwa anaenda kwenye show mbali mkoani.
Maana.
Mke wake anamwacha da.
Anamwacha da.
Da, afu da, mke wake anaenda gym peke yake. Afu anyanyua vyuma wale. Wako kwa kazi hizo.
Washikaji wenye vyuma.
Wa vyuma wale.
Ndo maana kaimba vile. Sasa hapa tunavolopoka shemeji na kana zaka tusikia.
Akatumaindi.
Oa mlamu shemeji. Mazingira ya jikoni ndo vile vile.
Hizo shobo sasa. Tufike kwanza utakuja kuulizia baadaye.
Kula mwanangu. Okay.
Shemeji.
Ba mdogo mimi na Smith mimi si ndo mdogo huyo mkubwa baba mkubwa huyo.
Nani? Unauponza.
Ulikuwa hujui hii familia yetu.
Kweli eh?
Watoto wetu.
Yaani wewe unapopenda kitonga wewe, iko siku wewe. Mungu sijui utakiponza kitu gani kwenye mwili wako maskini.
Natumaini dada, furaha yako imerudi tena.
Ni kweli wadogo zangu, furaha yangu imerudi tena, na kuanzia sasa nitakuwa na furaha kama zamani.
Mm, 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 mm.
Eh bwana, sikiliza. Hapa iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Tena iwe mara mwisho kukanyaga kivipi wakati mimi hapa nishakanyaga?
Yaani hapa, yani hapo ushakanyaga ndio hiyo mara yako ya mwisho kukanyaga hapa. Yaani sikutaki baba, nenda. Begi mbele, wewe nyuma.
Abe?
Begi mbele, wewe mwenyewe safari nyuma. Chukua begi nenda.
Nipe hata maji ya kunywa.
Maji hakuna. Mbele ya safari huko kwa wanawake zako kuna maji kibao, nenda.
Chai.
Hakuna chai.
Ubwabwa.
Hakuna ubwabwa.
Maharage.
Hakuna.
Mchicha.
Kila kitu hakuna. Hakuna mchicha wala tembele. Supinachi mbele.
Basi ni fair baba.
Ufe hapa hapa. Hakuna makaburi ya kuzika. Kafia kwenu. We. Unaenda wapi?
Ndani.
Kufanya nini?
Uchuma mchicha.
Unaenda wapi? Beba begi nenda bwana.
Sasa. Ndo tunaachana baby.
Ndo tunataka baby.
Ungekuwa unajua thamani ya bebi hapo ungekuwa unafanya manyoka nyoka unayofanya hapo.
Basi nipe hata talaka au risiti.
Sina cha talaka wala risiti. Beba begi nenda. Mwanaume gani wewe usiojua thamani yako? Yaani nikulee wewe, nikulee maisha yako, lakini bado tu riziki. Vimessage kila siku, visimu vya wanawake vyako kila siku, unaenda kuongelea chooni mara bafuni. Baba nimekuchoka, siwezi.
Utanikumbuka.
Nikukumbuka mimi kwa baba wa taifa.
Kwani baba taifa peke yake ndiye anakumbuka?
Ndio peke yake. Ushaona wapi kuna rekodi ya mwingine ya kukumbukwa?
Kuna Kijazi alojenga nani Mfugale, kuna sui nini wale flyover wale.
Unajua wewe mimi sijui babu, beba begi uende.
Mwezi wewe hujafika mjini.
Sitaki iwe mjini iwe kijijini, nenda huko.
Ungefika mjini ungewajua haya watu.
Nenda, sitaki kuyajua bana, chukua nenda huko kwa wanawake zako huko.
Toka huko mijino hiyo kama mimeno.
Na mimeno kama mijino, beba begi uende.
Kienda
Mtu gani usiolizika wewe? Malaya kila siku.
mwenyewe.
Nenda huko kwa wanawake, hebu wakulee hizo shida zako, wakulee kama wanaweza. Ha? Maisha yangu yenyewe magumu, ni shida kumlea mtu basi anisaidie. Hakuna cha kunisaidia, kila siku kunipa mawazo tu. Ah, babu we.
Vipi bwana?
Ah,
Mkuu ndugu yangu, za wewe bwana.
mkuu nani?
Wewe hapo.
Yupi?
Afu ndugu yangu wewe mwenyewe.
Ah, imekaaje hiyo maka anatukana alafu najiona.
Hapana, hujatukana ndugu yangu, nimekutukuza yani.
Sasa ndugu yangu, safi, hatujafahamiana sana, mbona simu hazipungui mzee wangu?
Sasa hivi niambie. Ndugu yangu, yani huwezi amini, yanayotokea ni makubwa sana. Mke wangu kanibarasa, yani kwa lugha nyingine ya kigeni tunasema mke wangu she is chase me away from home to other place.
Sasa usiseme mke wako yule alikuwa hawala, alafu wewe ndio kibenteni.
Yes.
Kile kibenteni kilivyo mwenzako, naambia ukiwa umeolewa sehemu inabidi umtukuze, awe mfalme, wewe uwe kijakazi, kwa sababu
Na nisikilize basi, na katika maisha sasa hivi kusema mtukuze, yani umsujudie mtu binadamu, mimi siwezi kutegemea mwanadamu mwenzangu wala kumuomba eti mwanadamu mwenzangu kumsujudia. I can't do it. Kwa sababu yeye kama amenifukuza, she chase me, but na mimi I'm chase me, I'm chase out.
Sasa kuna vitu vingine rafiki yangu huwezi kupata bila kusujudu ndugu yangu. Huku tunapoenda huku ndio kuna balaa. Si nilikwambia nitakusaidia pakukupeleka. Hata mazingira sijatengeneza vizuri kwa muhusika mwenyewe. Huyo muhusika mwenyewe ana sifa, anapenda kusujudiwa balaa.
We twende bwana, mimi hasa swala kusujudia yule mke wangu ule, kuna vitu vidogo tu ameshindwa kuvimanage. By the way, but mimi mwenyewe I'm sure but my constant, kuna kitu kuna constant. Constant ni ile akili ambayo haijaganda. But mimi naweza kudumu na kitu chochote. Kama unaweza kunipeleka niambie, kama siwezi kunipeleka nirudi zangu mjini.
Acha kiburi, unarudi nauli unayo, nauli unayo hapo.
Hata kwa miguu nitaenda.
Ah, sio kudadeki kuna saidafu na kiburi kishenzi, afu unaongea unajeuri kishenzi yani.
Sio jeuri. Mimi ndo nakwambia ukweli.
Kwa nataka da.
Tunafanyaje?
Yaani pale mtihani uko hapo najua. Huyo Asmiti yule hana shida kwa sababu ashakuona mara moja mbili mara tatu tatu kidogo. Yaani kulainika kashalainika kimoyo moyo namjua yule. Anaga roho mbaya kukufukuza mtu. Hana, ila huyo invisible people ndio balaa.
Twende. Nakwambiaje? Invisible people nawajua hao, ni unaongea naye tu. Wakulu miangu, tumekuja hapa, tumekuja kuja, tunaomba mtufikishe hapa tulipofika hii nyumba hii, mnaomba mumpokee huyu mgeni, hafuti bangi, hanywi pombe, wala hatumii kilevi cha aina yoyote, wala ana mambo ya ajabu ajabu, sio mchafu, ni msafi. Wakulu anaelewa.
Sasa mwanangu na mwenzio alivyokuwa anakuja anajiita uchungu, alikuwa na mdomo hivyo hivyo, mwisho wa siku alipata oda. Sasa kuna mawili, aidha ufuate oda au wewe ndio ufuatwe.
Na katika vitu ambavyo siwezi kuvifanya ni hivyo, kukimbia au kukimbiwa. Mimi nitaendelea kung'ang'ana hapo hapo mpaka kieleweke.
Au nafaa twende mwanangu, au sio?
Twenzetu. Haina shida. Huku chai tutapata kweli?
Chai yani umekuja leo unaulizia na chai.
Twende.
Yali mwanangu, hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
Ndio nyumbani. Ah, vipi mzee? Mwanangu vipi? Tumefika tu hata hujakaribishwa unaanza kufungua mlango.
Ah, niko na
Ah, salimia sasa hapo. Oya, sikia nikwambie sasa mwanangu. Huyu ndio tajiri. Ah, unamjua eh? Ah, shobo kumbe.
namjua huyu. Namjua huyu.
Ah, ndio huyu sasa mwenyewe.
Wewe bwana kwema?
Ah, kazi tunayo hapa.
Bwana.
Bwana sikiliza mwanangu, nakuchana sasa. Ah, ulikataa sawa, tulikubembeleza sana. Lakini kama binadamu wote tumezaliwa na tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Binadamu mwenzako anapopata matatizo usirizike, umia. Mimi nimeumia, huyu kafukuzwa sasa.
Nikaona aje tu banane hapa hapa. Chakula kipo hapo. Ufanyi kazi wewe, tunaletewa na jini. Sasa unaumia nini mwanangu akikaa hapa?
Alafu kingine nikwambie kaka Viwani kwamba ujue mimi kule nimefukuzwa kwa kosa dogo tu la kijinga ambalo nimedondosha glasi ya nani ya udongo.
Huyo ya udongo.
Kwa hiyo akaniambia bwana hapa wewe lipa, sasa hela kulipa sina.
Sasa ukianza kusema ulidondosha glasi, ukija hapa na hapa wataanza kuwa na wasiwasi na wewe, labda unaweza kukaribisha ukadondosha glasi ya
Mimi sio chizi. Mimi nilokuja hapa sio chizi kwamba eti chizi nayo naangusha vyombo tu.
Kwa hiyo kule ulikuwa chizi kule ulivodondosha glasi.
Ah, kule yani imekutokea bahati mbaya na mwenyewe akanikomalia lipa lipa lipa, akaambia unalipa hapa.
Ndio kaamua akakutimua ujikatae.
Kama njikata sasa muona naanzaje kulipa?
Sasa nikasema kwamba labda hapo unaweza ukaharibu, ukaonekana wewe ni mharibifu.
Hapa paharibiki.
Hapaharibiki hapa, utapatunza.
Believe me. Yaani hapa wewe utapaona. Kaka Viwani. Nini tulikuwa hivyo yani sasa mimi hapa nikamwambia hapa kuna bwana mkubwa akaniambia hivyo na mimi nilipomwambia akaniambia eti wewe usijali, na mimi akanirudia kwamba kesho nitaenda kuongea naye. Ndio muda wapo tumekuja tuje kuongea wewe hapo.
Usiendelee kumwomba sana kwa sababu kumwomba anaweza akabadilisha maamuzi.
Ah, kwa kumbe hapa tushafika kumbe.
Hapa tushafika.
Nashukuru Mungu wangu kaka Vipi kaka Viwani?
Meme.
Naam.
Sihitaji masiara. Njoo tuongee.
Mimi.
Hata glasi sijavunja jamani, mnaweza kuweka na vikao. Kasikilize kaka nani kaka Viwani.
Sikia mwanangu. Ngoja nimuingize mteja ndani basi, eti mteja mgeni.
Koni ingie.
Mgeni wewe mteja.
Mgeni mixer.
Si mixer.
Koni ingie.
Hapa nawaza sisi nikakuingiza ndani alafu ikawa mai mengine hapa.
Wewe twende, haina shida, twende tu.
Kwa nikuingize tu.
Niingize tu babangu.
Sawa, ngoja nikuingize hapo nitarudi.
Ah, sawa.
Sikia eh. Hiyo TV hapo usiwashe.
Hii
Ewe kaa tu hapo subiri mpaka tukija.
Begi.
Umekabwa? Oya. Oya, oya. Asa mwanangu vipi mwanangu tunaibishana mbele ya mgeni? Nisikilize kwa makini mwanangu. Bana akili zako za kipumbavu mzee. Bana akili zako za kijinga. Yaani mwanangu nakuja na mgeni leo tu mara chache sasa hivi nakuja na mgeni unaniaibisha mbele ya mgeni mwanangu ndo nini mzee wangu wewe? Unashinda kuwa na kaba, kuwa na stamina. Aya, mimi nimekuja na mgeni wangu basi mstiri jamani mgeni, alafu baadaye tutakaa vikao vyetu jamani. Unaonyesha sura yako mbaya mbele ya mgeni. Maisha yaendi hivyo mdogo wangu, kuna kuishi afu kuna kuishiwa mzee wangu. Mambo gani hayo mwanetu tunatia na fedha mbele ya wageni? Haya, huu leo kaja kwenye mtaa wetu, kesho na kesho kutwa wewe utakuja kukwama kwenye mitaa yao huko. Binadamu sisi tunakutana popote pale. Milima ikutani, sisi tunakutana popote kule. Haya, kesho na kesho kutwa umeenda kufeli sehemu, umeenda kwenye mtaa wake nyumbani kwao kijijini kwao. Umekosa la kufanya, umemuona tip akakuletea roho mbaya kama unavyotaka kumuonesha mtoto wa watu, kijana wa watu uko smart tu mzee kidogo kijana. Unamletea roho mbaya, mambo yake nini mzee wangu hivyo, mwana uko hivyo ndugu yangu? Nini?
Are you crazy?
Eti are you crazy unaongea Kiingereza cha kipumbavu? Sikiza nikwambie, huyu ni leo mleta. Ndio Viingereza vyako hivyo anavipiga mara 15.
Hivi ndugu yangu ona akili yako.
Usinitishie Kiingereza.
Kwa sababu ndo kwanza tumeingia hivi leo hapa. Yaani naona utakuta mgeni unamleta huko ndani. Una akili kweli wewe?
Kwani kuingia leo hapa mimi sijaishi hapa bwana. Hapa napajua vizuri na kumleta mtu ni kawaida tu mambo ya familia. Vipi mzee wangu mbona unakuwa hivyo? Acha roho mbaya, au umezaliwa na umepewa tu hivyo vitu na jini. Anytime can happen anything. Elewa kitu kimoja kwamba wewe jini mwenyewe aliyokufanya urudiane naye ni sisi. Tena Mr. Plan mkubwa ni mimi. Sasa wewe mimi nakuja kufanya maamuzi hapa ya kumleta mtu nakuja kumind. Hiyo roho mbaya, roho ya kike hiyo. Na kuchana hiyo roho ya kike mzee wangu.
Poa. Sikiliza kwa makini sana.
Nini?
Mimi ningekuwa na roho mbaya hata usingekuwa unaishi Kenya.
We, sasa wewe kunifukuza sasa hivi huwezi, mimi ndo shemeji, oh shemeji, oh mashem shem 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 wawe.
Sawa?
Mashemeji yote wachomwe mawe. Mimi hapa sasa ndio shemu wake, hapo shemeji mnafiki. Alafu jini mwenyewe asumbue, ashanikubali hivyo hivyo.
Sasa cha mwisho. Yule Hathman wako mle ndani. Simtaki hata kumuona.
We,
Tafuta sehemu ya kumpeleka.
afe mundu afe raia. They cannot go anywhere. Anaitwa Mambwende Khan. Alafu mimi na kazi naye yule. Sitaki kwenda kukaa hapa kwako tu kila siku. Yule na kazi naye hapa nikae naye. Kuna mipango tunaitengeneza ya kupiga hela. Leave me alone.
Sasa umekosea. Wewe ndo nani?
Mambwende Khan.
Na mimi hapa naitwa Asmit Khan.
Asmit Khan mi no na.
Changanya. Toa katuni wako mle ndani.
Simtoi. Haki ya Mungu simtoi. I swear to God, I swear.
Mbele.
Nini?
Na uje tena mara ya mwisho. Toa katuni wako mle ndani.
Narudia mara ya mwisho. Kama mimi ndo nimesababisha ukakutana na jini tena.
Atoki.
Mm. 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 Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye.
Si nyumba na kasoro gani? Sasa umeona kama hivi, nyumba safi kabisa, mpaka raha starehe. Kama hivi, safi kabisa.
Wewe ni nani?
Nikuulize wewe nani? Mpaka unaniuliza kwenye nyumba, wewe nani? Wewe hujijui au mimi unijui? Kama unijui achana na mimi. Kama mimi ningekujua nisingekuuliza wala singeulizana. Leave me alone.
Mimi ndo mwenye nyumba, ndo maana nakuuliza wewe ni nani? Maana sina taarifa zako.
Dadangu, sipoteze muda kwa kuniuliza mimi. Na wewe unajijua kabisa kabisa wewe umeshanijua mimi mgeni. Mwenye nyumba mimi nishamjua mwenye nyumba ni yule viwani. Ah, wewe mwenye nyumba wewe umekuwa kobe. Sichefue dadangu, niache mimi na maisha yangu. Shavurugwa.
Hivi unaelewa unaongea na nani?
Na wewe unaelewa unaongea na nani? Kwa sababu mimi labda nikwambie najitambulisha. Mimi mwanajeshi kolokoloni. Mimi mwanajeshi wa miaka hiyo. Nimejifunza, nimeenda Gwarije mpaka Gwaride, nimeenda nani JKT, LKT, zote hizo nimepiga hizo. Haya, wewe unatakaje dadangu?
Mm. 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 Mm.
Dadangu nisamehe. Ije kujua uli.
Haya, chini.
Ame?
Shuka chini.
Naam?
Chuchumaa chini.
Dada ngombe kitu. Ni hapa kuna kwenye ile begi hapa kaona begi. Kwenye ile goti hapa ile hapa kume kuna enka. Kwa hiyo enka kuna waya hapo muunganika mpaka hapa kwenye moyo. Moyo wangu unasema pu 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 pu. Ndio.
Nimesema chini.
Ai, naenda.
Chuchumaa vizuri.
Abe, tena nimechuchumaa hivi. Au kama nafanya pu. Eh?
Wewe si mwanajeshi?
Nimekwambia mimi mwanajeshi, lakini sio wanajeshi wa sasa hivi, wale ni wanajeshi wa zamani, wale tunakuwa tunavaa bukta. Umeelewa dadangu? Mimi sikuwahi kuvaa suruali hata siku moja. Mimi nimevaa bukta dadangu.
Umepaona pale? Sasa nataka uruke kichulachula mpaka pale.
Dadangu nimekwambia mimi naenga.
Luka kichulachula mpaka pale.
Kwa hiyo unataka kumuona kichulachula au unataka kuniona mimi naruka kichulachula? Kama unataka kuona kichulachula basi tumuite chula hapo uone kichulachula chake, lakini sio mimi. Mimi naenga.
Nasema luka.
Haya. Luka, Luka Mgimwa, Luka, Luka huyu hapa huyu.
Simama juu. Sogea hapa.
Abe?
Chini. Chuchumaa. Chuchumaa vizuri. Juu. Sasa nisikilize, simama vizuri. Alafu nisikilize kwa umakini.
Babako nakusikia.
Kuanzia sasa hivi, kachukue mizigo yako utoke kwenye hii nyumba.
Ah.
Sitaki kukuona humu.
Sawa. Sawa. Yuko wapi? Sitaki na hapa. Na hapa.
Mm. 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 Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Mwenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini.